يعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na maelezo yetu kwa ufupi ya kitabu chetu kitukufu, nayo ni Al-Qur'anul Karim. Tupo katika kuielezea Suratul Ankabut, sura ambayo inatuashiria sisi umuhimu wa tauhidi ya Mwenyezi Mungu na udhaifu na utevu wa wale washirikina wasiokuwa na tauhidi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama tunavyoambiana, hizi sura Mwenyezi Mungu amemwashiria mtume wake kuzipa majina na kuziwekea utaratibu maalum kwa makusudio maalum. Ipoitwa hii ni Suratul Ankabut, imefananizwa na kiumbe buibui au spider kwa jina lingine, ni kuonyesha ile tasnia yake ya hali ya juu, ujuzi wake wa hali ya juu ya kujenga ile nyumba, lakini kwa mtikisiko mdogo sana unakuwa hamna kitu. Ndio maana utaona kwamba imekuwa ishtimaliha ala ayati mathalul ladhina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathalil ankabut. Ndio maana hii sura ikaitwa nini? Ikaitwa Ankabut. Mfano wale ambao Wanafanya au wanawajalia wale viongozi wao, wale wakubwa wao kwamba ndio wategemezi min duni la, pasina kumtegemeza Mwenyezi Mungu, pasina kumwelekea Mwenyezi Mungu, basi wao mfano wao ni kama ankabuti, nyumba anajenga kwa uhodari wa juu sana, lakini idha jaa rih au msukosuko kidogo, ukija upepo au msukosuko kidogo tu, ile nyumba haiwezi tena kusimama wala kukaa sawa. Akasema kwamba, na huu ndio mfano ulikuwa mkubwa sana katika kuielezea tauhidi, ni a'dham maqasid katika Qur'ani, kwamba Mwenyezi Mungu anawafananisha udhaifu wa wale ambao hawana tabia ya kumweka Mwenyezi Mungu mbele, hawana tabia ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu kwa matatizo yanayowakuta wao, moja kwa moja wanalalamika na moja kwa moja huwawekea watu chuki. Kwa sababu nini? Kwa sababu wako ndani ya matatizo na mitihani. Sasa sura yetu kama hii imekuja kutufahamisha sisi kwamba mitihani ni sehemu ya maisha, matatizo ni sehemu ya mwenendo wa kuishi kwetu hapa duniani. Hauwezi ukaishi ukawa una raha moja kwa moja, haswa ikiwa ni mtu mu'min. Mtu mu'min jambo lake Mtume amelizungumzia kwamba lote ni furaha na ni ajabu, kwa sababu mu'min yeye kulu amrin asaba linaonyesha ajabu iliyokuwa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu anapokuwa na hali ya matatizo akasubiri, basi kwake yeye ni nini? Ni jambo kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Ajaban li amri mu'min, ni ajabu kubwa jambo la mu'min. Idha asabahu dharra fasabara, likimpata jambo la kumdhuru akasubiri, basi huyo ni katika watu wenye kufaulu. Wa idha asabahu sarra, na likimpata jambo ambalo la kufurahisha fashakar, akashukuru, basi huyo katika kufaulu. Ndio maana Mtume akasema ajaban li amri, ni ajabu kubwa iliyoje jambo la muumini, yote kwake ni kheri. Sasa na sisi ile mitihani inatupata misukosuko isitutoe katika msimamo wetu, isituondoshe katika mwelekeo wetu, kama tulivyokuwa jana tumeelezana. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatuambia maneno kama haya kwamba tujitahidi kuwa wenye kusubiri, tuelewe kwamba mambo ya mitihani, mambo ya misukosuko ni sehemu ya maisha yetu. Hikma yake ni nini? Ndio Mwenyezi Mungu sasa anatuambia kwa aya ziendeleazo, aya ya 5 mpaka ya 7. Mwenyezi Mungu anasema man kana yarju liqaa Allah fa inna ajala Allahi laat, basi yoyote yule yarju, anatarajia, ana matumaini, liqaa Allah, kukutana na Mola wake mlezi, fa inna ajala Allahi laat, basi ajue kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ikaribu, itakuja tu. Ajali ya Mwenyezi Mungu ikaribu, itakuja. Ile miadi aliyoweka Mwenyezi Mungu itamfikia tu, hakuna shaka juu ya hilo. Ndio maana tukaambiwa ujitahidi kwenye mitihani, uwe mwenye kusubiri. Katika riwaya nyingine tunaambiwa ma asabaka lam yakun liyukhtiaka, lile ambalo lilokuwa limekupata basi alikuwa lenye kukosa, lazima likupate tu. Wama akhtaka lam yakun liyusibak, na lile ambalo lilokukosa halikuwa lenye kukupata tangu mbele. Kwa hiyo nini ubabaike upate uzito na mitihani? Watakuwa kwanza urejee katika masdaril imtihani ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, urejee na kurudi katika ile chimbu chimbu ya mtihani ni Allah. Sasa mara nyingine kunakuwa kuna kitu kinaitwa mtihani, ibtila min Allah, na mara nyingine inakuwa kitu ni nini? Ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile kutukumbusha sisi turudi na tutoke katika ile hali. Ndio maana anatupa jambo gumu tupate kuzingatia. Sasa kujua hili ni jambo ni mtihani na kujua jambo hili ni adhabu, ni wewe mwenyewe ujiasesi. Ikiwa upo katika mfumo na nidhamu ile ile aliyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ukawa unapata ugumu, jua basi hiyo ni Mitihani ya Mwenyezi Mungu na ibtilaa ya Mwenyezi Mungu, na ndani yake kuna upendo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha, inna Allah idha habba Allahu qauman, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu, ibtalahum, anawaonja kwa misukosuko mbalimbali, na sio kuwaonja kule ni kuwaonea, anataka awajue na awadhihirishe kwa wenzi wao wale walioshikamana na Mwenyezi Mungu sawa sawa, kwamba wamesimama na Mwenyezi Mungu kwa hali yote iwayo. Ndio kusudio la Mwenyezi Mungu kumtia mtu mitihani ili awaonyeshe watu, huyu ndiye ninampenda, kila nikimpa mitihani yeye yupo katika hali ile ya kawaida, wala babaiki. Na kila mmoja hupewa mitihani kwa daraja yake, kama tulivyosema jana, mitume kwa daraja yao, tabiina kwa daraja yao, masahaba nao kwa daraja yao, watu wema nao kwa daraja yao. Kadri utakavyokuwa, basi na Mwenyezi Mungu na anakujaribu kwa mtihani ambao kwa daraja yako. Hata si wenyewe Waswahili tuna usemi wetu kwamba Mwenyezi Mungu hakupi kilema ila ukupa ni mwendo. Yani akikupa kilema chochote basi na mwendo atakupatia uweze kufikia lile makusudio, kwa sababu hii ndiyo sunna ya maisha. Hakutii msukosuko Mwenyezi Mungu, anataka kukusafishia. Ikiwa umekosea, maanake anataka kukurudisha utubie. Ikiwa uko katika usahihi, anataka kukunyanyua daraja ufikie daraja nyingine, kwa sababu haipandwi daraja kutoka daraja moja kwenda nyingine. Ile taraqi ubudiyya, kule kupanda kiibada hakutoki steji moja kwenda nyingine, isipokuwa kwa mitihani na misukosuko. Tunaona katika maisha yetu ya kiimani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaje alipopata misukosuko ya watu ambao wanamsaidia kumsimamia mambo yake ya dawa yaende, walipokuwa hawapatikani kapata dhiki zaidi, akatoka kutafuta labda sehemu atapata watu wawili, hajapata. Kumbe Mwenyezi Mungu atakumonyesha muujiza uliokuwa mkubwa zaidi kuliko vile alivyokuwa yeye akitarajia, akampeleka Isra wal Miraj. Kwa hiyo mara nyingine mtu anapata mitihani na matatizo kwa ajili ya nini? Ya high purpose, yani kwa lengo kubwa ambalo linakusudiwa. Tazama Nabii Allah Khidri au Khidri kwa wengine kwa kauli ambayo sio nabii, na Nabii Allah Musa walikuwaje katika kwenda ile Khidri akawa anaitoboa lile nini jahazi, analipasua ili ingie maji. Nabii Musa akashangaa, tuko ndani ya maji hapo unaharibu chombo cha watu, naweza tukazama sote. Mara nyingine unaweza ukapata maradhi ukafiliwa, kumbe kuna kusudio kubwa Mwenyezi Mungu amekuwekea ili baada ule mtihani upate. Sasa kama pale sikufanya vile Khidri, lile jahazi lingechukuliwa na wenyewe walikuwa wakitaraza riziki yao, na yule mfalme ni mkorofi, upora majahazi ya watu, lakini akiona hili bovu hili halina maana yote. Kwa hiyo mara nyingine tunatiwa mitihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kufikia malengo mazuri ya juu. Wala mtu usisikitike, usivunjike moyo, usione kwamba mie tu bwana nimeonea, wenzangu wote wanascore wanaendelea. La, Mwenyezi Mungu ana kusudio kubwa kwako wewe. Sasa ikiwa kwamba unapata shida na dhiki na upo katika mstari wa sawasawa, basi ujue wewe umekosea mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni adhabu, haina advantage yoyote isipokuwa ni kurudishwa wewe kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dahum ba'd la'allahum yarji'un. Mwenyezi Mungu liyudhiqahum, apate kuwaonja, kuwapa misukosuko ya mitihani, la'allahum yarji'un, huenda wakarejea, yani wakaacha wakatubia. Ndio maana tunapata matatizo mbalimbali. Sasa wewe mwenyewe ujipime, ukiona uko katika njia sawa, mbona hivi leo hivi kadha wa kadha, lakini unaswali, unafunga, unatoa zaka kama Mungu amekujalia mali, umetekeleza ibada ya hija, saa zote katika kalimatu tauhid, huna ushirikina, huna chochote, basi ujue hapo unanyanyuliwa daraja. Lakini wewe huna hayo wala huna tabia kumtauhidi Mwenyezi Mungu, unamshirikisha. Maana katika moja ya kushirikisha wakati wetu, iliyokuwa moja ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu wa zama zetu ni watu kuwategemea waombe Mungu watu ambao imani yao haiko sahihi, ambayo ni jambo limeenea sana sasa hivi. Yaani watu wanakwenda kuombewa Na watu ambao itikadi yao haiko sahihi, kumbe yale ni mazinga mbwe, kumbe ule ni namna tu ya kisihiri ya kiuchawi kukubabaishia, hakuna chochote unachofanikiwa. Mtu hako sawa na Mwenyezi Mungu akakuombea wewe ukajibiwa, ni vipi mambo hayo? Shatana bainahuma, tanaqud, contradiction baina vitu viwili haiwezekani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu anawakubalia dua wale wacha Mungu. Mwenyezi Mungu anawapokelea katika hadithi kwamba anawajibu wale ambao nini ni mawali wake, kwamba wala insanani la utiyannahum, wakiniomba katika hadithi kursi, wakiniomba mimi nitawapa tu. Sasa sheitani anakuja na mfumo wake mwingine, anakughururi na njia zake za udanganyifu wa siku moja mbili, unaona kwamba umejibiwa, yule mtu ni mtukufu, amejibiwa dua, kumbe ni namna tu za kimazinga mbwe na namna nyingine. Leo Waislamu wengi wangapi wanakwenda kutaka waombewe na watu wasiokuwa katika imani sahihi, wasiokuwa katika akida, watawaombewe. Unaacha kukaa wewe ukashika itikadi yako ukamwelekea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni ishara kwamba wewe uko katika jambo baya la ushirikina. Misukosuko itakayokupata katika hali kama hiyo ni adhabu, Mwenyezi Mungu anakuadhibu ili upate kurejea. Kwa hiyo ndio mitihani. Kwa hiyo yeyote yule anaotarajia kukutana na Mwenyezi Mungu ajue fa inna ajala Allahi laati, hiyo ahadi na hiyo miadi ya kukutana na Mwenyezi Mungu ipo. Maanake nini? Wewe unapoambiwa hivyo, maanake basi fanya maandalizi, kwa sababu utakutana tu na Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo amekutaka wewe umtii. Sasa kama umeenda kinyume na hivyo, utakutana naye, maanake itakuwa umekuwa katika hali mbaya zaidi. Ndio makusudio kwamba Mwenyezi Mungu atuambia, yani kilojiki kwamba ilivyo, anayejua anakutana na mtu basi mazingira yake yanakuwa katika utayari wa kukutana na yule mtu. Sasa sikwambii Mwenyezi Mungu sasa tutakwenda kukutana naye alafu sisi twende pale tupo tupo tu hopeless, manake hatuna matarajio yote, hatuna kujiandaa chochote, itakuwa tumeumia. Na Qur'ani yetu inatutanabaisha, na Qur'ani ndio kitu cha kukifanyia kazi. Kama hapa sasa unaambiwa man kana yarju liqa Allahi fa inna ajala Allahi laat. Yaani maelezo tu hayana hivi hivi, ndio maana tusome Qur'ani kwa ufahamu. Yeyote anayotarajia kukutana na Mwenyezi Mungu basi ajue miadi ya kukutana na Mwenyezi Mungu ipo karibu, itamfikia tu, maana umauti utampata, na ukishampata umauti ndio mwanzo sasa kuanza ni safari sasa kuanza kukutana nani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazuri yako yatadhihirika, utafurahia. Kama umeteleza mabaya yako yatadhihirika, utachukia. Safari inaendelea mpaka kufikia jazaa na kuingizwa peponi, na kwingine kwa kuingizwa motoni. Mwenyezi Mungu atujalie sote ni watu wa peponi. Wa huwa as-sami'ul alim, na yeye ni msikivu mno na ni mjuzi mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msikivu mno na ni mjuzi mno, anasikia kwa waja wake kila wakitakacho na ni mjuzi kwa waja wake kila wakifanyacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akatwambia basi mjiandae, usifikiri ukifika kule utatengeneza mazingira. Kuna tabia yetu ya kutengeneza mazingira kwenye mambo yetu ya kikazi, ya kiofisi. Tena wenyewe tumetafuta lugha nzuri bwana. Sasa ujiongeze bwana, jiongeze basi kidogo bwana. Unaona mambo yenyewe yanakwama kwama haya. Tumetafuta lugha nzuri za kuhalalisha ile mambo yasiyofaa. Maana pale ufanye mazingira, utafute kitu hongo wakati hahitajiki kutoa hongo, ni rushwa, haifai, lakini kwa sababu umefanyiwa ugumu na mazingira yale hayako sawa, ndio unatengeneza mazingira ya kudanganya ili na wewe uonekane uko sawa, na ile hali hauko sawa. Sasa huko hakuna. Ndio Mwenyezi Mungu akahitimisha kwa kusema wa huwa as-sami'ul alim, na Mwenyezi Mungu husikia mno na anajua mno. Kwa hiyo hakuna kitu cha kumtengenezea mazingira au kumdanganya. Yauma tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, hata hii miguu pia itashuhudia tulikuwa tunafanya, viungo pia vitashuhudia, vitatoa ushahidi kwamba huyu naam alisema uongo siku kadhaa, siku kadhaa hakufunga bwana, aliwadanganya watu tu, akawa amepiga maji yake vizuri, wakati mbele za watu unaonekana hali nyingine.
Mwenyezi Mungu atusafishie hali zetu, tuwe katika watu ambao wenye istiqama na imani kamili. Mwenyezi Mungu anaendelea sasa, yeyote anayejua atakutana na Mwenyezi Mungu na akafanya juhudi ya hilo, basi ajue kwamba sio anamridhisha Mwenyezi Mungu, au sio anamfurahisha Mwenyezi Mungu, au sio anamuongezea kitu Mwenyezi Mungu. Hapana, hufanya namna hiyo kwa sababu yake mwenyewe tu, apate ile benefits zote zinarudi kwake yeye mwenyewe mja. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia hapa, waman jahada fa innama yujahidu linafsihi, na yeyote atakayejitahidi na kujipinda kwa ajili ya maandalizi ya siku hiyo, kwa ajili ya maandalizi ya miadi hiyo, fa innama yujahidu linafsihi, hakika anajipinda na kujitahidi kwa ajili yake yeye mwenyewe, wala hajitahidi kwa sababu Mwenyezi Mungu ampe furaha au amuongezee kitu Mwenyezi Mungu. Allahu ghani, Mwenyezi Mungu amekujitosheleza. Inna Allaha la ghaniyun 'anil alamin, hakika ya Mwenyezi Mungu ni si muhitaji. Hakika ya Mwenyezi Mungu la ghaniyun, si muhitaji, anil alamin, kwa viumbe. Mwenyezi Mungu hana hitaji lolote kwa viumbe, yeye ni ghani, mkwasi, mwenye kujitosheleza. Kwa hiyo yoyote unachokifanya, unapojipinda katika mambo ya kheri, unapojipinda kusubiri jambo gumu kwa kupata kheri, ujue unafanya kwa ajili yako wewe mwenyewe. Man amila salihan falnafsi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Mwenye kufanya wema anajifanyia mwenyewe, na mwenye kufanya uovu ajifanyia yeye mwenyewe uovu, kwa sababu Mwenyezi Mungu tabia yake amdhulumu mja wake kwa chochote, atampa kile alichofanyaje, alichokuwa amekitekeleza. Ndio tukaambiwa kwamba utavuna kile ulichokipanda. Hauwezi upande maembe ukavuna tikiti, itakuwa haiwezekani. Lazima kile kile ulichokipanda ndio utachokivuna. Kwa hiyo tujitahidi. Walladhina amanu, na wale ambao wameamini, wa amilu salihat, na wakafanya matendo mema. Kwanza wana imani, kisha wana matendo, lakini katika ile matendo yanaangaliwa mema, hayaangaliwi matendo ambayo sio mema. Kwa hiyo katika kufanya na pia tufikirie tunachokifanya ni nini, hichi tunachokifanya ni chema. Ndio hapo sasa ujitangulize na ujibidishe. So unajitia juhudi katika jambo ambalo sio jema, unatia juhudi wezio wasipate nafasi za kazi, unatia juhudi wezio wasijengewe, unatia juhudi wenzako warudi nyuma. Haya yote si mambo ambayo mema. Watakuwa utie juhudi watu wapate. La khaira fi kathirin min najwahu illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Hakuna kheri ya vikao vyote vinavyofanywa isipokuwa kikao hicho kimeamrisha watu watoe sadaka, kimeamrisha watu watendeane mema, wanufaishane, kimeamrisha watu kurekebishana na kuongozana katika salah, katika falah, katika kufaulu. Hiyo ndio yenye maana. Lakini mikutano mingine yote, mikusanyiko yote, sijui discussion zote hazina maana. Sasa wewe usiwe katika mmoja wanaotenda matendo, lakini matendo yale sio mema. Ndio Mwenyezi Mungu walladhina amanu, na wale ambao walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda mema, lanukaffiranna anhum sayiatihim. Mwenyezi Mungu anasema lanukaffiranna, yani kwa taukidi, lamu qasam ya kiapo kwa ifadatu taukidi, yani kusitiza, kuonyesha msisitizo. Kisha kuna nuni ya taukidi pia kuonyesha ule msisitizo kwamba lanukaffiranna, tutawafutia kabisa, kwa sababu katika kutenda kwao, katika ile imani yao na kutenda kwao mema, kuna baadhi ya wakati wanateleza teleza. Muumini yeyote kuteleza ni jambo la kawaida, kama alivyotuashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema kullukum khata wa khairu khata'ina at-tawwabun, nyinyi wote ni wakosefu bwana, mnakosea. Alkamalu lillah, Ukamilifu na nani mwenyewe? Mwenyezi Mungu Subhanahu jalla jalalu fi ula, yeye ndio ukamilifu ni wake. Lakini sote tunakosea kosea, lakini wale wazuri na wabora wa kukosea ni wale ambao warejeao kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usichoke wewe kurejea kwa Mwenyezi Mungu, usichoke kufanya tauba kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akutupenda akawa ameweka furaha yake zaidi tunapokuwa tumerejea kwa kukosea. Na ndio maana akatuzuia la taqnatu min rahmatillah, tusikate tamaa ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Kwa hiyo usije ukapitisha moyo wako, mimi bwana ndio hivi tena nitasemeka vipi? La, tutakuwa tumuelekee Mwenyezi Mungu kwa tauba, kwa kufanya mazoezi. Sasa mara nyingine tunateleza teleza. Kwa hiyo tukiteleza teleza, Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Lanukaffiranna anhum sayiatihim, nitawafutia yale maovu yao yaliyotokea kwenye maisha yao. Kwa kuwa nini? Kwa kuwa wanatenda mema. Wala najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun, na pia nitawalipa, wala najziyannahum, na tutawalipa wao hao walojipinda, wale jahada, waliofanya mujahada, walojitahidi. Jahada sio mujarrad wa kwenda kupiga vita tu jihadi, la. Jahada maana yake katika kila jambo la kheri lina uzito. Kama tunavyoambiwa kwamba tahaqququl ubudiyya la yatamakan illa bibadhli majhud, illa bibadhli yani ala sabili mashaqa wala ala sabili shaika, katika mwenendo ambao unakuwa ni mgumu zaidi, ile ipatikane tahqiqi al-ubudiyya, ule utumwa, ule uja alokujalia wewe Mwenyezi Mungu hauwezi ukapatikana hivi simple simple basi wepesi wepesi hivi, la, lazima kwa juhudi. Kwa hiyo unapokuwa unajitahidi, Mwenyezi Mungu anafanyaje? Atakufutia yale mabaya yako uliyoteleza, na pia atakulipa ahsana alladhi kanu ya'malun, kwamba wala najziyannahum, na tutawalipa ahsana alladhi kanu ya'malun, yale mazuri zaidi katika yale ambayo walikuwa wakiyatenda, katika yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Yaani Mwenyezi Mungu ametoa ahadi hiyo kwamba tujue ahadi tutakutana naye, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufanyaje? Atatulipa kwa lile ambalo tumelitekeleza, kwa lile ambalo tumelifanya. Hiyo ni maana ya kiujumla, au tunasema ni tarjuma ya neno kwa neno na bayani fupi, lakini kuna faida nyingi tukiendelea kuzichambua aya kama hizi kama ulama waliotuwekea. Kuna faida nyingi ndani yake ya kujua kwamba tujiandae kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu ana mwanzo tu, hana mwisho. Toka wewe ukiumbwa ndo mwanzo wako. Katika alami dharri kule ulipoumbwa ndo umeanza, ile ndo starting point yako pale umeanza kuumbwa. Mwenyezi Mungu akatusanya, tukachukua appointment, tukachukua confidence, tukachukua ahadi, mithaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alastu birabbikum, tukasema bala, tukakubali. Kwa Mwenyezi Mungu anatupa ahadi sisi ya kuja kutekeleza, kulisimamia kalimatu tauhid. Sasa tukaenda kinyume ni mtihani, ule ndio mwanzo wako. Kisha unakuja katika ulimwengu wa nini? Alamul janin, katika tumbo la mama. Ule ulimwengu wa pili. Ulimwengu wa tatu ni dunia. Tunaishi hapa katika ulimwengu huu ambao ndio ulimwengu muhimu kuliko milimwengu yote, kwa sababu kule tulipopewa kazi tukasikitika na kulalamika, ya Rabbi, unatutuma, unatupa ahadi yako tukafanye kazi, tukawe makhalifa huko ardhini, lakini hatuna vitendea kazi. Mwenyezi Mungu akasema vitendea kazi nitakupeni. Akatutia kwenye tumbo la mama, katupa akili, katupa moyo, katupa macho, viungo ambavyo vitatusaidia zile hawasi khamsa, vile zile sensitive tunazohisia, tunavyohisi tano zile za kushumu, kuona, kusikia, kugusa, zile katupatia zote.
Kwa sababu haiwezekani wewe ukalingania watu au ukawapa watu mambo mazuri alafu wewe mwenyewe ni bahlolo, hauna kitu, haiwezekani. Mwenyezi Mungu basi nitakupeni vifaa kama hivyo, na ndio maana kwamba la tusalunna yauma idhin anin naim. Hajatupa Mwenyezi Mungu jicho bure bure tu, kwa makusudio maalum. Ndio maana wenzetu kina wanyama kina mbuzi, ng'ombe, wala alhamdulillah, mustaraha, hawana shida, hawana shaka. Lakini sisi tuliopewa akili ni amana kubwa sana. Katika moja ya tafsiri kwamba inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Ila hamala al-insan, amana hapa ni akili aliopewa mwanadamu kwamba anaweza kutamaya hili zuri libaya. Hii ni amana kubwa. Sasa viumbe wote waliona hili itakuwa zito hili, lakini hamala al-insan katika wao ni kwamba ni Qur'an na vyote vinaingiliana wala havipishani. Akili yataka kusimamia nini? Qur'ani. Qur'ani bila akili haiwezi kufahamika. Ndio Mwenyezi Mungu tuambia nini tuzingatie? Tena katuambia kwa ujumla, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Watu wote wanaambiwa wazingatie Qur'an, uwe muumini usiwe muumini, uzingatie nini? Qur'an. Na wale wasomi wanaoijua Qur'ani ndio maana wana benefit nayo, kwa sababu wametakiwa waifanyie tadabbur, mazingatio. Hapa kwa nini Mungu anasema hivi? Zile divine book zote zina faida kubwa kwa viumbe. Kwa hiyo ndio wazazi wetu wanatumia kitabu cha Qur'ani hata kama ikiwa yeye sio Muislamu, na anapata faida. Tunaona watu wanavumbua vitu mbalimbali kwa kuangalia Qur'ani tu. Watu wanaangalia kwamba Mwenyezi Mungu ameumba ndege, yeye ndo anawashikilia. Kawaumbaje shakili yake? Kawaumba wana upana huu, wana vitu vinacheza cheza, ndo anaweza kujizuia, anaweza akamove, wanatoa, wanavumbua. Lakini sisi ambao tunasoma mashallah, usomaji wetu wa thawabu tu, hatutaki kufanya tadabbur kwenye Qur'ani, ndo hali zetu zinabaki hivyo hivyo. Tutapata alhamdulillah siku hiyo ya mwisho, maadamu tumejihifadhi na maasi tutapata, lakini tunatakiwa tutengeneze ulimwengu wetu, kwa sababu ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ndiyo shamba au konde la mavuno siku hiyo. Kwa sababu kama wewe ni mcha Mungu, wacha Mungu wanalo vipi? Wacha Mungu wa Mwenyezi Mungu wanaambia mimma razaqnahu yunfiqun, wa mimma razaqnahu yunfiqun, na kile tulichowaruzuku wao nao watoa hayo bakhili. Sasa utatoa vipi wakati huna? Faqidu shay la yuti, aliokuwa hana hawezi kutoa. Sasa natakuwa wewe ushajua kumbe katika sifa ya wacha Mungu ni utoaji, lazima utafute kitu cha kutoa, sio kitakuwa kimekuja tu umekaa ikaja hivi hivi, hakuna. Ndio maana ya kuelewa Qur'an kwamba tuizingatie. Sasa akili ya mwanadamu inatakiwa iwe na msingi wa kuelewa jambo gani Allah analitaka tulifanyie maandalizi. Hiyo ndio inavyotakiwa. Tukaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili, baada ya kuwa ameelezea kwamba anna al-abda la yutrak fi dunya, hawezi kuachwa hapa duniani akaishi pasina kupewa misukosuko, pasina kupewa chochote. Mwenyezi Mungu abda fadhalika akaandamishia hilo kuweka bayani, kuweka ubainifu wa kitu gani? Wa mambo kwamba ya akhira, man ya'tarifu bil akhira wa ya'malu laha, yule mwenye kukubali kwamba ipo siku ya mwisho na mwenye kukubali kwamba la yudhi'u Allah amalahu, apoteze Mwenyezi Mungu amali yake, wala yukhayibu amalahu, wala halitupi lile kusudio lake. Ndio akawataja sasa, man kana yarju liqaa Allahi fa inna ajra Allahi la ati, yule ambaye mwenye kukusudia, mwenye kutarajia kukutana na Mwenyezi Mungu, basi ajue ahadi ya kukutana na Mwenyezi Mungu ipo. Sasa uwanja wa kufanyia kazi ni huu. Kisha unaenda kituo cha nne, ndio barzakh. Hapo sasa malipo ndio yanaanza. Huyu mwanadamu unahama, tunahama, unahama. Kisha unaenda kituo cha tano, mahshar, kufufuliwa pale. Tunaangaliwa kwamba kuko vipi, kukoje, hesabu inakuja. Kisha tunaenda kwenye vituo vyetu vilivyokusudiwa kwa yale natija tuliochuma.
Imma aljannata wa imma as-sa'ir, wa billahi min dhalika. Ima uingie peponi, ima uingie wapi? Uingie motoni. Mwenyezi Mungu atujalie wote tuwe watu wa peponi. Kwa hiyo utaona kwamba mwanadamu wewe huna mwisho bwana. Mwanzo wako ukishaanza basi unahama tu kutoka eneo mpaka eneo, eneo mpaka eneo. Ndio maana kwamba ikawa wewe umewekezwa sana katika roho yako, sio ili jimwili. Ili jimwili kila ukienda eneo lina change, lakini roho yako ndio inazingatiwa. Huko ulikuwa roho tupu, hakuna kitu. Ukatiwa kwenye tumbo la mama, huna kitu. Ukavishwa sasa zile nyama na mifupa. Haya, ukatoka duniani. Ukiondoka tu duniani, ili pia halina kazi, linaenda kuwa decayed huko chini, halina shughuli yote, lakini roho inaendelea. Kwenye mahshar, sampuli nyingine utakaa kwa bodi yako kwa namna nyingine, kwa namna ambayo ile iwe maandalizi tayari kuiweza pepo na maandalizi tayari ya kwa wale watakaopata adhabu ya moto wasife, kwa sababu sasa hivi maumbile tulikuwa nayo, hii miili ambayo tulikuwa nayo, tukitoka katika moto tunamalizika. Lakini wao waliokuwa wamefanya ukorofi wakaingizwa motoni, Mwenyezi Mungu anawapa kiwiliwili, hawamaliziki. La yamutu fiha wala yahya, hawafi humo, hawapati ile machungu na wala hawaishi maisha ya raha. Waliyadhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na adhabu ya moto. Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu akaleta kutuhadisia, man kana yarju liqaa Allah fa inna ajala Allahi laati wa huwa samiul alim. Ai, yeyote aliyotamani thawabu kwa Mwenyezi Mungu, aliweka kwamba kukutana na Mwenyezi Mungu, falyubadir fi'li ma yanfa'uhu, afanye haraka kwenda katika matendo yatakayomnufaisha na miadi hiyo na appointment hiyo ambayo tumeiweka sisi wenyewe kwa Mwenyezi Mungu, ametusurutisha Mwenyezi Mungu. Wa amalin, manake yubadila fi'lin ma yanfa'uhu wa amalin, na afanye haraka kwenda kufanya matendo ma yusiluhu ila mardatihi, ile ambayo litamuunganisha litamfikisha katika maridhio ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimwengu tunapita miaka 60 70 kwisha lako, lakini uko kaburini sasa tutajua kwamba kiama kinasema lini. Wao ukipita makaburini tizama, miaka mingi watu waliokufa kuliko watu waliokuwa hai. Mnatoka mtu wa miaka 100 200 yuko kaburini tu ardhini. Haya, tizama Mtume swalla sallam, karne ngapi zimepita? Karne 14 mpaka sasa yuko ndani ya kaburi. Masahaba alkadhalika. Sasa ujitengenezee katika huu ulimwengu wako mfupi na ni mgumu, uweze kupata mambo mazuri kama alivyotuashiria Mtume swalla sallam, innal qabra rawdatun min riyadil janna au hufra min hufari niran. Lile kaburi lako huenda ikawa ni bustani katika bustani ya peponi au ikawa ni shimo katika mashimo ya motoni. Kwa hiyo unaanza kureceive, unaanza kupokea result zako pale pale. Wapi? Matokeo yako pale pale kaburini. Mwenyezi Mungu atujalie tupate matokeo mazuri inshallah. Ujiandalie kwa ibada, kwa sababu huwa samiu li aqwali ibadihi, yeye ni mwenye kusikia mno kauli za waja wake. Alalimu biaqaidihim wa amalihim, ni mjuzi kwa itikadi zao na matendo yao. Wayujazi kullan bima huwa ahlul lah, na Mwenyezi Mungu atawalipa kila mtu kwa istahiki yake. Wa fi hadha, Sheikh anatuambia hapa katika kufasiri kwake Qur'an, Sheikh Ahmad Maraghi anatuambia wa hadha, na hili tambihun ila tahaqquq usuli almarju, ni uzindushi wa kuonyesha kwamba kufika katika yale matarajio tulioambiwa ni hakika kupo. Kuna wenzetu hawatarajii kwamba nani alokufa akarejea. Huko ni pagumu bwana, hata kama usirejee, lakini upawezi, kwa sababu tunaitakidi itikadi yetu kamili. Qur'an yetu Qur'an tukufu ni kitabu hakina shaka, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, yametuambia sisi la raiba fi, hakuna shaka kwamba wa ilayya turjaun, na kwangu mimi mtarejeshwa tena. Mmeanza huku kwangu, mmetoka na huko ndo mtakaporejea. Sasa kurejea kwenu kwangu, jiandalieni, mnarejea rejea vipi? Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia, waman jahada fa innama yujahidu linafsi inna Allaha la ghaniyun amin. Ay waman badala juhdahu fi jihadi aduwi au harbi nafsin, yoyote mwenye kujitahidi katika kupambana Na mtu ambaye anakwenda kinyume adui na katika jihadi, kama na adui anakwenda kinyume na mifumo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akapambana kwa kusema kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, akapambana kwa kusema au kwa kufanya, kwa kuzuia, au bilisani, akapambana kwa kusema, au akapambana pia kwa kuchukia, akageuza ile chukivu dua kwa wenzio wale ambao waliotenda, ya Rabbi waongoe, ya Rabbi kadha, lakini hakugeuza ile machukivu yake kuona uchama wale, kuona hawafai wale, kuona kwamba yeye ndio yuko sawa wale wako sawa. La, Mwenyezi Mungu hubadilisha time yoyote. Kwa hiyo natakiwa kuchukia kwako kuwe ni kwa dua, ya Rabbi, hii hali tunusuru, waokoe wenzetu walikuwa katika kujisahau. Mchana Ramadhani wanakula, mchana Ramadhani wanafanya mambo ya kimada, mchana Ramadhani wanafanya kadha wa kadha. Hii ni mtihani. Katika maswali ya kwanza kwa niliyopata katika kipindi chetu tunachokiendesha Channel 10 ilikuwa mambo ya kukaa na wanawake pasina ndoa kipindi cha Ramadhani. Mpaka mmoja akauliza, sasa wengine wanafanya ujanja, wanakaa ikifika Ramadhani wanakuwa wanaji split kwamba kila mmoja anaenda kwake, yani wewe bwana tusijuane au tusijuane, Ramadhani kisha wanarudi. Katika maswali ya mwanzo, maana pia tunaendesha vipindi hivi vya kukumbushana katika Channel 10 ambayo kipindi kinaanza saa 5 ya usiku mpaka saa 6 kukumbushana mambo haya haya ya kheri, ili tu watu wawe yakdhani na vita vya ibilisi, wawe yakdhani na mambo ya kisawasawa, kwa sababu maisha hapa ni mafupi. Basi utaona kwamba watu wanaishi katika huu mwezi wa Ramadhani katika sura ya ajabu kabisa, pasina hofu, ajifanya anamuweza Mwenyezi Mungu eti bwana mimi sasa hivi sikujua nini. Ikisha Ramadhani tu wanajuana. Shahada. Mwenyezi Mungu atuokoe, atunusuru binafsi, vita vya nafsi yake yeye mwenyewe, anna nafsa la amara, akaanza kupambana na nafsi yake. Ndio watu kwamba mwezi kama huu sufidat shayatin, lakini mambo mabaya yanafanyika, mashaitani yamefungwa, lakini mambo mabaya yanafanyika kwa sababu ile nafsi la amara, maumbile yake inapenda kufanya mambo maovu machafu machafu. Sasa utakuwa uipinde isikushughulishe. Katika moja ya njia ya kuipinda nafsi ni njaa. Ndio Mwenyezi Mungu akatuwekea saum. Katika malengo ya saum ni kuivunja vunja nafsi yako. Ndio maana tunaona ajabu sana kuta mahala mtu umzuilia mwenzie asifunge. Bwana usifunge bwana, hiyo somo haijasuniwa bwana kadha. Yule anafunga, kuna maana nyingi katika kufunga, si mujarrad wa thawabu tu, kuna mujarrad pia wa kiafya unapatikana. Kwa hiyo saumu ina kusudio kubwa sana la sisi kututengenezea hali zetu. Kwa hiyo kama unaweza funga kadri utakavyoweza wewe funga. Nabii Daudi alikuwa hana si Jumamosi wala Jumapili wala si mwezi huu kadha wa kadha, Na iko sheria ya sharu man qabla, na pia kuifanyia kazi kwa nzuri. Alikifunga vile vile Daudi, Alikifunga siku anafuturu, siku anafungua, anafunga, siku anafuturu, siku anafunga, maisha yake yote dahri. Kuna mitume ilifunga dahri kama Nabii Isa, walikuwa watu wa kufunga saa zote, wakifutari ni kidogo tu. Mitume wengine imefunga kwa baadhi ya siku tu, kina Nabii Musa walikuwa na ibada hizi za kufunga, kuivunja nafsi, kwa sababu nafsi ni jambo gumu sana. Kwa hiyo watu kama man jahada fa innahu yujahidu li nafsi inna Allaha la ghaniyyun 'anil, kwamba unajinufaisha wewe mwenyewe. Fa innama yujahidu linaf'i nafsihi, huyo atakojipinda anajipinda ili ainufaishe nafsi yake mwenyewe. Wa innama yafalu dhalika ibtigha thawab min Allah ala jiha wa habba min iqabi, na pia kuepuka adhabu yake. Walaysa billahi la fi'lihi haja, na Mwenyezi Mungu hana manufaa yote kwa kitendo cha mja huyo. Fahuwa ala jamii khalqihi, yeye ni ghani kwa viumbe wake wote, ni mwenye kujitosheleza. In ahsantum, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, in ahsantum ahsantum li anfusikum, ikiwa mnafanya wema mje mnafanya wema kwa ajili yenu nyinyi wenyewe, sio kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujitahidini kwa aya zetu hizi leo, tuzisoma, tujibadilishe, tufanye juhudi. Aya zetu za jana zimetupa ishara kwamba tuone maisha ni majaribio. Matatizo ya misukosuko ni sehemu ya maisha yako, ni kama spice katika vyakula, lazima kiwepo ndio chakula kiwe kina ladha. Maisha bila mitihani haendi. Hata kule kufanikiwa kwetu kunatoka kwanza kwa mitihani. Mtu akwambia inna nasra ma'al karbi, haika nusra inatokana na nini? Na kupata misukosuko ndio inakuja nusra. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao wenye kunufaika tunapokumbushana, Na tujalie miongoni ambao yastamuna alqaula fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Tutakoma hapa inshallah, tutaendelea kesho kuangalia sasa wasia wa Mwenyezi Mungu. Tulikuwa katika mada au maudhui au topic ambayo inazungumzia nini? Ikhtibaru nas, kuonjwa watu min qibali Allah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ima iwe kuonjwa kweli au iwe ni adhabu, lakini yote ina manufaa kwa nani? Kwa mja. Ikiwa ni adhabu, lengo urudi kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni ibtilaa, lengo upande daraja kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akutujalia, kesho tutaingia aya za usia. Usia kutoka kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu anawahusia viumbe wake waishi vipi, wafanye kitu gani ambacho kitawanufaisha. Allahu Ta'ala a'lam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'al qutri untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khair wa nukhfa kulla shar. Rabbana waslih lana kulla shun wa qirra birridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusul manun, waghfir waster anta akram man satar, wa salatu Allahi takhsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. علينا سري وأخفى مستجيب الدعوات، ربي فهمنا علوما برسول الله، واحلل عنا